Karibu mtazamaji wa Kidani, na leo tutaangalia kwamba unapozungumzia swala zima la ukuaji wa uchumi na maendeleo, ni wazi kwamba hauwezi kuacha kutambua mchango wa mwanamke katika maendeleo hayo. Na leo basi naangalia ni kwa namna gani taasisi za fedha hasa zile zilizofunguliwa kwa ajili ya kuwasapoti wanawake hawa, hasa wale wafanyabiashara wadogo wadogo wa chini, ni kwa namna gani taasisi hizi zinawasaidia ili kufikia malengo ya kuendeleza biashara zao. Jina langu ni Sauda Hussein.
Unapokuwa mwanamke, wakati mwingine inaweza kukuwia vigumu zaidi kuendelea kusimama imara, hasa pale familia inayokuzunguka inapozidi kukukatisha tamaa badala ya kuendelea kukupa matumaini.
Nina miaka 17. Kapata ujauzito wa mtoto wangu wa kwanza ambao ni Lusajo. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilitoka katika familia ya kidini, wale watu walioshika dini, after mimi ndo mtoto wa mwisho. Kwa hiyo ile kutenda kosa, wakasema sio kosa mbaya kurudia kosa. Kwa hiyo nilisamehewa nyumbani. Lakini sikukata miaka 2 nikapata mimba nyingine. Kwa hiyo ile mimba nyingine, zile changamoto nilizokutana nazo ndio zimenifanya mpaka leo niwe mwanamke jasiri.
Maisha yanapokuwa magumu, wakati mwingine humkatisha mtu tamaa ya kuendelea kupigana ili aweze kutoka kimaisha. Lakini kwa wengine husimama na kusema, la hasha, hapa natakiwa kuendelea kupigana zaidi kwa kuwa hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Nilipotoka Mbeya nikaenda Mwanza. Mwanza nikafanya kazi za ndani kwa Wahindi. Nikaja nikaacha. Baada ya kupata vihela nikaanza kuuza samaki. Niliuza samaki kwa muda mrefu mpaka nilikuwa nazitoa Mwanza nazipeleka Arusha. Baadaye nikaona Mbeya na Mwanza, Mwanza ni mbali. Kwa hiyo ikabidi nianze kuishi Arusha. Nikahamisha kabisa makazi Mwanza, nikahamia Arusha. Arusha nikafunguaga duka la nguo lilikuwa linaitwa Double L Fashion. Nilikuwa bado mdogo, bado nilikuwa na akili za kitoto. Ilikuwa kwenye 2004, 2003, 2004. Nikawa na vile vihela kweli, nikitaka nguo napata. Yaani vile vitu vya msingi napata. Nikaja kupata mchumba. Nadhani alikuwa tu naye anataka kunilaghai ili apate kula kale ka pesa kangu. Mchumba imekwenda. Baadaye ile duka likaja kuungua moto. Nadhani mchumba akajua sasa majukumu ya kulea watoto wawili yatamwangukia. Uchumba ukavunjika. Namshukuru Mungu kwa mama aliyenipa. Yaani huko aliko Mungu amweke mahali pema peponi. Dunia nzima ilinigeukia, lakini yule mama alinisimama na mimi. Nimefika Dar es Salaam, nilifikia kwa rafiki yangu wakati nina dada zangu, kaka zangu wana maisha mazuri kabisa. Lakini yani kile kitu yani huna amani, yani ukiingia wanaona kama jambazi limeshafika. Kwa hiyo kule kwa rafiki yangu ndio nilikuwa kama yani napumua. Baada ya pale rafiki yangu akaniambia kuna chumba kiko Mbagala, jirani na mdogo wangu. Nikaenda kuishi Mbagala. Alinilipia chumba Mbagala Charambe. Nikaishi pale Mbagala Charambe. Siku ya siku nikaamua kwenda Mbeya, kwenda kumsalimia mtoto wangu mkubwa, alikuwa anakaa kwa dada yangu mkubwa. Kufika kule ilikuwa kama bahati mbaya au ilikuwa nao njia Mungu alikuwa ananipitisha. Nikakuta yeye na mke wake wamehitilafiana, ambao ni dada yangu. Kwa hiyo mimi nikaingilia kwa kumtetea dada yangu kwa sababu niliona hana kosa. Lakini kwa sababu yule mwanaume nikaona kama anamkandamiza mke wake. Shemeji yangu akachukia. Kwa hiyo akanitimua tena pale kwake pamoja na mtoto wangu ambao kipindi hicho kwa darasa la 3. Karudi Dar es Salaam Mbagala na mtoto wangu. Ametoka kusoma akademi. Ikabidi nimpeleke msingi Kayumba. Ilikuwa ni ngumu, lakini nilikuwa nikikaa hivi naona hata magorofa, nasema mimi lazima nije kushika hela tu. Nitafanya kazi kwa bidii mpaka nishike hela. Ndio nikaanzaga ubuyu. Kwa hiyo asubuhi natoka na mtoto wangu, nilimpeleka Lumumba shule ya msingi. Tunatoka Mbagala Charambe alfajiri. Nikimtua shuleni Mimi naingia mtaani kwenda kuuza ubuyu. Nafunga vizuri ubuyu wangu, nanunua Magomeni, naanza kuzungusha kwenye maofisi. Baadaye nikakutana na dada mmoja ndo akaniambia habari za supermarket. Ndo nikaanza supermarket moja ya kwanza ilikuwa ni City Market iko Samora. Kwa hiyo nikapeleka ule ubuyu wakaukubali. Kwa hiyo tokea hapo ndo nikahamia sasa kwenye masupermarket.
Unapozungumzia ujasiriamali, kwa asilimia kubwa ya wanawake ndiyo hujihusisha zaidi na biashara ndogo ndogo kuliko wanaume. Lakini si wote wanafanikiwa kupitia shughuli hizi. Wengi wao hupata kipato kidogo sana ambacho huishia kujikimu tu kwa matumizi ya kila siku bila kufanya maendeleo yoyote. Lakini kuna siri kubwa moja tu kwa wale wanaopata maendeleo kupitia ujasiriamali na kuwa wafanyabiashara wakubwa na maarufu duniani.
Biashara yangu nilianza miaka 10 iliyopita na mtaji wangu ulikuwa wa shilingi 3,000. Nilikuwa nauza ubuyu, naenda Magomeni kwa Mwarabu kununua ubuyu nauza. Lakini labda kilichonisaidia nikapata mawazo ya kusonga mbele zaidi ni ile kuuchukia umaskini, kwa sababu nilikuwa na maisha magumu na nilishachoka ile ya kuombaomba, leo kwenda kwa dada, kesho kwa kaka, ile hali nilikuwa siipendi. Na kitu kingine, wenzangu niliosoma nao shule ya sekondari O level, yani wenyewe tayari wako chuo, mimi tayari ni mama. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinanisukuma, yani nitafute hela kwa bidii ili siku moja tuje kusalimiana kwa heshima. Na hiyo nimefanikiwa. Mimi ni mpikaji mzuri wa ubuyu, ufuta, kashata, unga wa lishe. Tuna aina mbalimbali za karanga, tunakausha mboga, tunatengeneza unga wa dona, unga wa lishe. Tuna product karibu 19 na product zetu zote ziko sokoni na zinafanya vizuri. Mimi nilipouza sana ubuyu, kuna training moja nilikuwa nimehudhuria, ilianzishwa na Vision Saccos. Nakumbuka yule kaka aliniinspire baada ya kusema ni kwamba ninaweza kufanya na nikatoka zaidi ya pale nilipokuwa. Maana nilishatoka kwenye 3,000 tayari nimeanza kushika 50,000. Kwa hiyo akanishawishi nianze kuweka na vitu vingine. Kwa hiyo ndo nikaanza ufuta, kashata, nilikuwa naenda kwa watu mbalimbali kwenda kujifunza kupika hivyo vitu. Baada ya pale nikaja kuajiri msichana wa kwanza. Nilipomwajiri yule msichana wa kwanza nikaona kazi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo nikaongeza wawili kwa mpigo. Nilipoongeza wale wawili, mwenye nyumba akanipa notice. Kwa hiyo ikabidi nihame.
Kwa nini alikupa notice?
Sehemu alisema nyumba yake naifanya kiwanda. Na hapo nilikuwa nimepanga chumba kimoja na sebule. Kwa hiyo kuwa na wasichana watatu, naona kweli mwenye nyumba lazima uchukie. Tukahamia kwenye nyumba nyingine, lakini yule baba alikubali kazi yangu. Lakini bahati mbaya kazi na zenyewe zikawa nyingi zaidi, kwa hiyo nikawa busy zaidi. Kipindi hicho nikawa na uwezo wa kuajiri wafanyakazi 13. Kwa hiyo yule mwenye nyumba naye wa pili akawa amechukia kwa sababu aliona yani naitumia tena anapo nyumba yake vibaya. Kwa hiyo akanipa notice. Nikahama ile sehemu, ndio tukapata eneo hili ambalo ni la kwetu.
Ni wanawake wachache sana humiliki mali zinazohitajika katika benki kama dhamana ya ukopaji, na hivyo hufanya wengi kuishia kwenye uhifadhi wa fedha wa asili kama kuweka kwenye vibubu, kujiunga na vikoba sambamba na kucheza upatu. Kidani kimefika mpaka kwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Wanawake Tanzania TWB, Bi Margaret Chacha, ambaye ndiyo mwenye dhamana ya kuhakikisha wanawake wajasiriamali wanapata nafasi ya kuweka fedha zao na kukopa kwa masharti nafuu kabisa ikilinganishwa na taasisi nyingine za fedha.
Madhumuni ya benki hii ilikuwa ni kuwasaidia wajasiriamali hasa wanawake. Kwa hiyo tunasaidia wajasiriamali wa aina zote, jenda zote, mwanamke na mwanaume. Ila tunajikita sana kwenye mahitaji maalum ya mwanamke.
Mwanamke au mjasiriamali tunayemwangalia hapa ni wale ambao wanatamani sana kukuza biashara zao kwa njia ya kupatiwa mikopo na elimu, lakini walikuwa hawawezi kupata fursa hiyo katika sehemu zingine. Na tunaangalia hasa wajasiriamali ambao wengi waliojikita kwenye shughuli ambazo sio maalum. Tukisema sio maalum ni kwamba ni watu wanaofanya biashara ambazo hazikusajiliwa, wana vikundi vingine havijasajiliwa, wana shughuli na wana familia, wanatamani watoto wao waweze kukua waje kuwa mawaziri, lakini hawawezi kuwapa elimu nzuri sababu ya kipato. Hatuwezi kusema tunaenda uchumi wa kati wakati walio wengi bado wako nyuma, na hatuwezi kuwa na uchumi wa viwanda kama hakuna wanunuzi, na kwamba lazima watu wetu waweze kujenga ile hali ya kutoa, kama ni huduma atoe huduma nzuri, kama ni kutengeneza bidhaa ziwe nzuri na ziwe na ushindani, aweze kupata habari za masoko, aweze kujua wapi pa kupata hizo habari, na aweze kufanya kila ambacho wengine washindani wanafanya na yeye afanye zaidi. Kwa hiyo benki tukaona kwamba kwa hali hiyo inabidi kwanza tuwatambue jinsi walivyo na tuelewe mahitaji yao muhimu ni mahitaji gani. Kwa hiyo tulipoanza tukafanya utafiti. Kikwazo cha kwanza kabisa tulikiona ilikuwa ni elimu. Kwa kweli benki nyingi zimechukua utamaduni wa kutumia Kiingereza na unakuta kabrasha ni kubwa sana. Sasa mwanamke ambaye hata kama alimesoma na hakuendelea kufanya kazi ofisini, ile tu yenyewe inamkatisha tamaa. Pia tukaangalia upande wa uchumi. Akaunti nyingi zinataka kifunguliwa kiasi kikubwa, sisi tukakipunguza kama 3,000 tu unaweza ukafungua akaunti. Na upande wa lugha tukaweka lugha ya Kiswahili na Kiingereza kilicho rahisi sana, peji 2 tu mbele na nyuma, unatumia chini ya dakika 10 unakuwa umeshafungua akaunti yako. Tukaangalia upande wa vitambulisho, tukasema kwa kuwa mwanamke ni mpiga kura mzuri, basi kitambulisho cha kupiga kura na tukitambue ili na wanawake wengi waweze kufungua akaunti. Tukasema tukimtuma mwanamke kuleta refari pia ni kigezo kinachofanya mwanamke asiweze kufungua akaunti. Tukakiondoa na kuweka kwamba tukimpata ndugu yake wa karibu, huyo kwetu sisi ni refari tosha. Wanawake wanaokopa kwenye benki ya kawaida ni wachache, kwa sababu ndiko kunakohitajika security, tuseme dhamana.
Dhamana.
Sasa wengi hawana, inabidi waende wakaombe. Kwa hiyo hicho nacho kilikuwa ni kikwazo cha kumfanya mjasiriamali mwanamke asiweze kuinuka, kwa sababu mtaji unazidi kuwa mdogo, na kwa kuwa mahitaji yao ni mengi, unakuta hata faida anayotengeneza inarudi kuhudumia kwenye familia. Kwa hiyo mtaji unakatika, unakuta biashara zao hazikui. Kwa hiyo tukaliangalia hilo, tukasema tuweke pia sehemu ya vikundi ambako wanawake watajidhamini wenyewe na waweze kukopa kwa urahisi. Hilo limefanikiwa sana. Ukiangalia biashara ya benki, kwa kweli zaidi ya 70% iko kwenye vikundi, na huko ndiko unakowakuta wanawake walio wengi.
Lengo kuu la Benki ya Wanawake ni kutoa mikopo na elimu ya ujasiriamali kwa wanawake na wasichana.
Kwanza tunaenda kuwafuata. Sisi vikundi vyetu vimefunguliwa huko huko kwenye vitongoji, hatuwaiti wao waje kwetu, sisi ndio tunaokwenda kwao. Na tukienda tunaanza kwa kuwafundisha, tunafundisha kwanza, na katika ule muda tunaofundisha tuseme takriban wiki 3, tunaangalia nani kweli yuko serious, ni nani kweli anataka, yeah? Like wengine unakuta anakuja wiki ya kwanza anapotea, ya pili anapotea. Sasa yule anayekuja wiki zote 3 tunafahamu huyu ana nia na hautaki umaskini. Tunakuwa naye, tunawaenda kuwatembelea, wanatembelea na wanapata mikopo bila kuwa na dhamana yoyote. Pia mikopo yetu tunaweka bima. Tunafahamu kwamba sasa hivi bahati mbaya kizazi chetu ni kwamba vijana wengi aidha wanakufa kwa ajili ya ukimwi, kwa hiyo wazazi wao ndio wanaolea watoto. Sasa wale wajukuu, ili tupate taifa la kesho zuri, inabidi tusibague umri. Tunatoa mikopo kwa umri wote, mradi mtu bado anaweza kutembea barabarani. Lakini tunaweka bima, ikitokea bahati mbaya basi ule mkopo unalipa na bima. Na pia tumeingia Kiasi kwamba tunakata mpaka bima za matibabu, sababu tumegundua kwamba wajasiriamali wengi hasa wanawake mtaji unakatika sababu ya magonjwa, matibabu. Kwa hiyo tukiwakatia bima za matibabu analipa, lakini tunamruhusu kulipa polepole, sio lazima alipe zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hiyo inamsaidia katika ile biashara yake, akipata faida kiasi analipia bima ya familia. Sasa hivi tunajua kwamba population ya vijana imezidi kuwa kubwa, inakwenda mpaka 60%. Kwa hiyo hicho nacho ni kikundi ambacho tungependa wajikwamue. Tunawafundisha kuanzia tunaita nursery, kwamba idea yako ni ipi, tunakwenda na wewe mpaka unaweza kuanzisha biashara. Na sasa hivi mwaka huu tumejikita kufungua mafunzo rasmi ya tunaita ufundi kukuwezesha kufanya biashara yako vizuri zaidi. Tutatangaza madarasa yetu yako wapi, mwenye kufuga kuku afuge vizuri, mwenye kufuga ng'ombe, mwenye kuuza, hata kama unauza mtumba uuze vipi kuliko mwenzako. Kwa tunatoa mafunzo kama hayo. Na pia tuna utaratibu sasa wa kuwapeleka nje wajasiriamali wetu ambao tayari wana account na sisi, ili waone nchi zingine wanafanyaje kazi kwa ubunifu na kwa ustadi.
Huyu mwanamke ambaye mnaweza mkamchukua au ambaye mnamchukua kumpeleka nje ni yupi? Ili mama yule aliyeko nyumbani ambaye saizi anapika vitumbua na shamba lake la matembele ajue na mimi ipo siku nitachukuliwa, au mnaangalia level fulani za ambao wamefikia kwenye biashara fulani?
Hatuna level. Tutakaowapeleka nje ni wateja wetu ambao tayari ni wateja, tumeshawaona, tumewatembelea na tumeshaelewa kwamba wana matamanio na wana masoko na wanauza, ila hawawezi kumudu kuyamaliza masoko. Kwa hiyo tunawapeleka ili waboreshe, wauze zaidi na zaidi.
Lakini je, ni kwa kiasi gani taarifa ya uwepo wa benki hii inawafikia?
Tunatumia sana vyombo vya habari, magazeti, redio, tunatembea pia. Nimekuambia kama Dar es Salaam tuna vituo zaidi ya 50. Tuko kila mahali, Kigamboni, Kurasini, Sema Jeti, wapi. Ukienda utakuta vituo vya Tanzania Women's Bank na tunafundisha. Kwa hiyo katika ile kumtumia jirani, rafiki, familia pia tunatumia. Ingawa bahati mbaya ni kwamba hasa wanawake wanakuwa wanafanya shughuli nyingi sana, kutafuta maji muda mrefu, unakuta wanakosa muda wa kutusikiliza, lakini tunatoa sana taarifa. Na hapa nafurahi kwamba hii pia wanaotusikiliza basi wawaambie na wenzao ili waweze kuja kutumia huduma zetu kikamilifu. Na hasa vikoba tunawaelekeza kwamba sisi hatuwatozi gharama za ofisi, sijui kutulipa kila mwezi, hapana. Badala yake sisi ndio tunawalipa, na sisi tunawasaidia kuwapa pesa nyingi kuziba lile pengo ili waweze kukopeshana pesa yenye tija.
Taarifa ya kwamba kuna benki ya wanawake Tanzania, kwanza niona mwenyewe kwa sababu wanakuja posta, nikaona pale juu Tanzania Women Bank. Pili, nilipata kwa mdogo wangu anaitwa Esther John Sponda. Yeye alijiunga na hii benki kabla yetu, miezi miwili alikuwa amejiunga na akapata mkopo. Kwa hiyo akaja akanihamasisha, akaniambia, dada, kuna benki ya wanawake wanakopeshwa. Kwa hiyo na mimi nikaja nikajiunga.
Kwa kweli hiyo benki ya wanawake sijapata kuisikia, hatuijui.
Nishai kusikia kuhusu benki ya wanawake kwamba wanasaidia kuhusu mikopo, ila sijapata ufafanuzi zaidi kwamba riba yake ikoje, japo tayari nishai kuisikia katika mabenki mengine wanatangaza kuhusu kutoa mikopo kwa wanafunzi katika kusomesha na kuwasaidia hata wamama wajasiriamali.
Pamoja na kuwanufaisha wanawake, lakini bado kuna changamoto ambazo benki hiyo ya wanawake inakiri kuwa ni kikwazo cha kumfanya mwanamke kutokuwa na mazingira rafiki ya ukopaji na utunzaji wa fedha katika benki.
Hiyo changamoto ipo. Na kuna wakati mwingine sio rahisi sana kuichunguza, ila tunachukua hatua mbalimbali. Mwanamke akija kukopa, tunamwomba tukaone biashara yake, na tukifika pale tutaona risiti za mauzo zinaandikwa kwa jina gani. Hapo moja kwa moja tutagundua kwamba hii sio biashara yake, ni biashara ya mtu mwingine.
Lakini mwanamke tunayemwangalia ni yule ambaye ana bidhaa ambazo biashara ambayo sio rasmi. Tunamchukulia mwanamke ambaye anauza, ana banda la nyanya, ana banda la nini, ni ngumu kupata risiti. Mwanamke.
Sawa, hata huyo tutakapomtembelea tutakuta hana biashara. Kwa hiyo tutajua kwamba hizi hela alikuwa anazitaka kuzichukua kumpelekea mtu tofauti. Yaani definitely kwamba huna shughuli yoyote na unakuja kuomba mkopo, ina maana utatuambia zaidi kwa nini ulikuwa unaomba mkopo wakati huna biashara. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kigezo kwamba Kuna mtu mwingine nyuma yake, lakini ni changamoto ipo, kuigundua saa ingine ni ngumu, lakini tunajitahidi.
Mpale Mwaipola ni mmoja wa wanawake walionufaika kupitia benki ya wanawake, lakini haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Alijaribu mara kadhaa katika taasisi mbalimbali na kugonga mwamba.
Tumeshamfungia ubuyu wetu, unaona ni Nakumatt Supermarket. Kuna siku niko mjini na pikipiki nimebeba mizigo, nikakutana na mkurugenzi wa benki ya wanawake, na mimi sikujua kama ni mkurugenzi wa benki ya wanawake. Nilikuwa nimebeba ubuyu, ufuta na kashata. Sasa yule mama yuko kwenye gari, alikuwa kwenye foleni, lakini akawa ananiangalia sana, unaona. Baadaye alitoa kadi yake akanipa
Kwenye foleni hapo.
kwenye foleni. Lakini mimi nilishangaa huyu mama ni vipi? Yaani nilikuwa najiuliza, maana hata ile kadi sikuitilia maanani kwa muda ule. Nilivyorudi kuangalia ile kadi ndio naona Margaret Chacha, MD Tanzania Women Bank. Nikashangaa, nikasema hivi inawezekana kweli yani kwamba mtu tu kakutana naye barabarani akakupa kadi yake pasipo kukujua? Nikabaki na maswali. Nakumbuka siku hiyo nikafunga safari kwenda kumuona benki ya wanawake, nikaulizia, nikaipata. Nilivyofika alinipokea vizuri sana yule mama. Akasema yani mimi huwa ni, yani ulichonifurahisha kwanza alinicheka akasema sijai kuona ile kitu kwamba mtu mwanamke amepakia mizigo kwenye pikipiki, maana tunapanga kwenye maboksi. Kwa hiyo maboksi yamenizidi mimi mpaka urefu, na kuna dereva alafu mimi nimekaa katikati. Akasema uogopi? Nikasema naogopa, lakini nitafanya nini? Sina usafiri. Akaniambia wewe una akaunti kwenye hii benki au umeshawahi kuisikia? Nikasema mimi sina akaunti. Akasema mimi naomba ufungue akaunti. Nakumbuka siku hiyo wakawa wameniita kwenye semina yao Tanzania Women Bank. Tulikuwa wamama wengi, ilifanyikia Sabasaba. Katika ile semina wakaniomba mimi niongee, wakanipa nafasi ya kuongea kwamba nilianzaje biashara hivyo. Baadaye wakaniuliza, ehe, yani sasa wewe umesharidhika hapo ulipo au unataka nini? Nikasema mimi bado sijaridhika hapa nilipo. Nina masoko mengi, nimebahatika kupata masoko mengi kutokana nafanya kazi zangu nzuri, lakini tatizo liko kwenye mtaji. Mtaji wangu ni mdogo. Kwa hiyo labda niuze hapa nipate hela nitengeneze nimpelekee mteja mwingine. Baadaye wakasema njoo ofisini uombe mkopo. Kwa mara yangu ya kwanza nilikuwaga sijuagi kama benki mtu unaweza kwenda kuomba eti mkopo. Mimi kama mimi mpale tu naingia benki naenda kuomba mkopo, niliona kama utani. Maana nilishangaikaga huko nyuma NMB, lakini nilishindwa.
Uko nyuma vipi? Nini na nini kilikukwamisha wakati unaenda kuomba?
Walikuwa wanasema wanataka hati ya nyumba, sijui wadhamini, yaani vitu ambavyo kwangu ilikuwa bado ni ndoto. Kwa hiyo siku hiyo nikawa nimeenda pale benki nikajaza fomu ya mkopo. Kwa hiyo mimi mkopo wangu wa kwanza nilipewa kwa mauziano ya shamba, na mkopo wangu wa kwanza ulikuwa wa milioni 10. Na katika ule mwaka wa kwanza walinifuatilia sana, ni mpaka jinsi wakanifundisha jinsi ya kuweka cash flow zangu, jinsi ya kupiga mahesabu, kutenga faida na hasara. Naishukuru sana mimi ile benki.
Kwa kuwa tunajua mwanamke, wanawake wengi wananunua nyumba, lakini sio lazima awe na hati. Tunaweza kuchukua hata yule mkataba aliouziwa, mradi serikali za mitaa wamtambue kwamba kweli yeye ndo mwenye nyumba. Hata kama ana kiwanja hajajenga, kwa thamani fulani ya mkopo tunaweza kutambua hicho kiwanja na hiyo hati tukaichukua kama dhamana. Tunaangalia pia kwamba anaweza kudhaminiwa na mtu mwingine, hata mme wake au familia. Yote hayo tumeyafanya ili kumfanya mwanamke pia aweze kukopesheka. Tunawafundisha pia kuweka akiba, sababu tumegundua kwamba hii michango ya maharusi, birthday parties na vipaimara wakuta zinamaliza sana akiba. Lakini tunasema kwamba mwanamke huwezi kuwa mwanamke ukatabasamu kama huna akiba yako. Tunawauzia mpaka visanduku vya benki ndogo tunaziita, wanaweka nyumbani, wanajiwekea akiba. Akishindwa kwamba atafungua kile kisanduku, tunamwekea ufunguo. Kwa hiyo kikijaa analeta, tunafungua, tunamwekea pesa yake kwenye account. Kwa hiyo tunafanya mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba Wanatumia benki wajasiriamali badala ya kukaa na pesa nyumbani.
Lakini pamoja na changamoto zote anazokumbana nazo mwanamke, ni nini hasa anatakiwa kufanya ili kufanikisha ndoto zake?
Mwanamke kataa umaskini, mwanamke ukatae utegemezi, mwanamke shika hatamu za uchumi, sababu sisi ndio wengi, hatuna sababu ya kuwa nyuma. Na ndio maana sisi kitu kimoja ambacho tunakiangalia ambacho kinaleta umaskini ni umiliki wa mali. Kwa hiyo benki yetu imetambua hilo, tunawahamasisha wanawake wamiliki mali, wanawake watumie benki, wanawake waweze kushika hatamu za uchumi, kwa sababu wewe ukiwa na nguvu ya uchumi, hata sheria itakuwa upande wako, hata nyumbani mmeo atarudi mapema, sababu anajua kwamba huendi kumkera kwa kuomba.
Mimi ninachoweza kumshauri ni kwamba asikate tamaa, kwa sababu kama mimi ubuyu wangu wa shilingi 3,000 niliuingiza kwenye soko na ukakubalika, hata yeye 5,000 yake inaweza ikamfikisha sehemu. Ni kuamua tu kudhubutu, kwa sababu sasa hivi maduka yako mengi, supermarket ziko nyingi, superstores ziko nyingi. Yaani tuache zile habari au za kuuza kitu 200. Mimi kama huku ni porini, lakini toka nimehamia huku nina miaka 4. Hamna kitu changu nachouza zaidi ya 500. Kwa hiyo hata wale wanafunzi wameshazoea, watoto wa shule ya msingi, kwamba tukienda pale kununua ubuyu ni shilingi 500. Ili mradi wanakuta ubuyu umefungwa vizuri, umewekwa lebo, anauziwa yani kwa ustaarabu. Yani aifanye tu biashara yake iwe ya thamani, na yeye atapata thamani ya pesa.
Naam, Waswahili husema kwamba ni vema ukamfundisha mtu kuvua kuliko kumpa samaki wa kila siku kula, kwa sababu ataendelea kukuombaomba kila siku. Na hivyo ndivyo ambavyo unaniona hapa kwa sasa, nimeshapata ujuzi kutoka kwa dada mjasiriamali ambaye alianza kwa mtaji wa shilingi 3,000 na mpaka sasa hivi umepata kusikia mwenyewe historia ya maisha yake, ni wapi alipo na ni wapi kwa ndoto zako wewe unahisi anaweza akaelekea. Na nikushukuru basi wewe mama ulioko nyumbani ambao ulikuwa na mimi katika Kidani kwa siku ya leo, na mtazamaji wangu pia ambao ulikuwa na mimi kwa siku ya leo, umejifunza mengi sana. Ni matumaini yangu mama, dada, kaka, unaweza ukanyanyuka hapo ulipo na ukawa mtu mwingine tofauti kabisa, tofauti na watu wanavyokuona sasa hivi. Nikushukuru sana wewe ambaye umenisaidia kuandaa kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena siku nyingine katika kipindi hiki cha Kidani. Kwa sasa, kwa heri.